Mwezi mtukufu wa Ramadhani umeisha, na kama ilivyo kawaida, mwezi huu unapokuwa unaisha, vitu vingi sana vinaanza. Mastaa pamoja na watu mbalimbali wanafungulia tabia zao za mwanzo, na katika kuthibitisha hilo, mavazi ya mastaa wengi huwa yanabadilika baada ya Ramadhani, na wote tunafahamu kwamba katika kipindi cha Ramadhani watu wengi maarufu huwa wanavaa mahadhi ya Kiislamu na wanavaa kiheshima kwa kuhofia na kuonyesha heshima kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pale tu mwezi huo unapokata, basi wanaanza tena tabia zao za mwanzo, na hili linaweza likathibitika kwenye picha za warembo hawa, mmoja kutoka Bongo Movie na mmoja kutoka Bongo Flava. Tukianza na Official Lina. Official Lina aka Ndege Mnana ni mmoja kati ya wasanii wazuri kabisa wa Bongo Flava na mwenye sauti ya kipekee kabisa, na hivi karibuni utakuwa umeshuhudia kwamba Lina amekuwa na bonge moja la shape na amekuwa akipendeza sana na shape hii hapa, ambayo tofauti na alivyokuwa nayo hapo awali, ambapo shape yake haikuwa kubwa sana, bali alikuwa anaonekana ni mtu mnene, na baada ya kutumia dawa ambazo amekuwa akizionyesha moja kwa moja kwenye ukurasa wake wa Instagram, Lina amekuwa akionekana ni mwenye shepu ya kuvutia zaidi. Baada ya kuwa anashare picha zake hizo muda mrefu, siku ya jana baada ya Ramadhani kuisha, Official Lina aliweza kufanya bonge moja la kufuru kutokana na vile alivyovaa, na hii ikaweza kuleta taarifa kwamba mwezi mtukufu umeisha, sasa mastaa wamerudi tena kwenye moto waliokuwa nao kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lina aliweza kushare picha akiwa amevaa tracksuit ya rangi ya njano na nyeupe, lakini kwenye tracksuit hiyo kulikuwa na kitu ambacho kiliwashtua wengi. Kutokana na shepu yake hiyo, Lina aliweza kuipandisha mpaka juu tracksuit hiyo, kitu ambacho kiliweza kufanya sehemu yake ya mbele kuonekana imevimba sana, kitu ambacho kilileta mtafaruku kwenye mtandao wa kijamii. Licha ya maumbile yake hayo ndani ya tracksuit kuonekana, Lina hakuonekana kujali, badala yake aliweza kuwakaribisha mashabiki zake kwenda kwenye show yake ndani ya Chunya. Moja kwa moja tukihama kwa Lina, tunaenda kwa malkia wa Bongo Movie Irene Uwoya, na wote tunafahamu kwamba Irene Uwoya amekuwa ni mmoja kati ya mastaa ambao wamekuwa wakienda na fasheni sana na picha zake zimekuwa zikibreak the internet. Lakini pia Irene Uwoya aliweza kushare picha yake akiwa amevaa top nyeupe pamoja na suruali nyeupe, lakini suruali hii ambayo ina matilio mepesi sana na inaonekana kama ni traki, nayo ilikuwa imemchora sehemu yake ya mbele, na bila kujali alikuwa ameonyesha tumbo lake kidogo, lakini maumbile yake ya mbele yakiwa yanaonekana jinsi yalivyokaa ndani ya suruali hiyo. Bila kupitwa na tukio hilo, mashabiki kwenye sehemu ya comment walianza kunyeshea vidole na wengine wakidai kwamba Ramadhani imeisha, sasa mastaa wameanza upya. Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, unahisi picha hizi ziko sawa? Na je, unachukuliaje wasanii hawa kuvaa nguo ambazo zinaonyesha maumbile yao hasa ya mbele?